Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Janjaro, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Shwari mzima.
Zuka.
Hongera sana kwanza, umeachia track moja imeenda sana. Ni moja kati ya ngoma ambazo zililetewa comments, kila mtu alikuwa na comment zake. Alafu kukawa kuna story kwamba huenda waga unaandika ngoma ambazo zinaleta comments tofauti tofauti kwa ajili ya kupush, ama inakuwa ni style tu umeamua.
Kikubwa kwanza kitu ambacho nakiangalia katika mziki wangu ni mabadiliko. Natamani mziki wangu uzidi kukua kila siku, jina langu lisikue, mziki wangu usikue. Natamani niende vitu vyote viende sawa, mziki uende sawa na jina liende sawa. Kwa hiyo natamani kuwa mtu mwingine katika hii tasnia. Kwa hiyo lazima nifanye vitu vya tofauti. Nikiwa studio naandika au nikiwa na rekodi, huwa naangalia kitu ambacho kitaenda kukaa kwenye vichwa vya watu kwa haraka na watu wanaweza kukipa masikio kwa haraka. Kwa hiyo huwa najitahidi sana katika kuwa unique, tofauti sana.
Ngoma yako kabla ya Banana ulishika uhusika wote kwenye video, yani uliact kama mwanamke, ukaact kama Dogo Janja, yani kila kitu ulifanya wewe. This time umekuja na ngoma ya Banana ambayo watu wengi wakawa wanachukulia mwanaume anasemaje mwanamke ni banana wake, huenda ni kwa jinsi ya shape ya banana ilivyo. Sasa comments huwaga zinakuwa ni kwamba unavyoandika hivi ili upokee, huwaga unaandika ukiamini kwamba utapokea negative comments ili kupush ngoma, ama huwaga inakuwa ni nini?
Kwenye muziki mimi sina taswira maalum. Nafanya muziki ambao anaweza akauimba mwanamke, akauimba mtu wa jinsia yote. Muziki wangu ni mpana sana nadhani. Kwa hiyo ndio maana huwa naweza nikaimba kwa sababu mwanamke anaweza kumwimbia mwanaume wake, mwanaume anaweza kumwimbia mwanamke wake. Yani ni unisex muziki wangu.
No, huwaga unajisikiaje mtu anavyoongelea vibaya labda ngoma yako sometimes mpaka wasanii wenzako?
Ni kitu kizuri sana kwangu mimi sana, kwa sababu nikafanya kitu kikapokelewa tu straight, hata mimi nitakuwa na wasiwasi. Nikikosolewa napenda, nafurahi. Naweza kuona kumbe hapa nilikosea. Mimi ni binadamu pia. Huenda kuna sehemu nateleza. Kwa hiyo nikiona mtu anajaribu kunisahihisha, ila njia za usahihishaji zinakuwa za tofauti. Kuna mwingine anaweza akatumia njia nzuri, mwingine anasahihisha lakini akatumia njia mbaya kukashifu, lakini zote ni katika hali ya kutengeneza. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Nice. Kwenye kupost zile videos za kufanyia promo watu ambao wanajisnap ngoma yako, huwa unazingatia nini hasa kabla hujaipandisha?
Naangalia watoto wazuri, sura nzuri. Naangalia video ambayo itavutia, itahamasisha. Yeah, kwa hiyo ndio maana post.
Nice. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna moja kati ya video yako ulipost ukaandika mshikaji wangu, alafu kisha shemeji yetu akaja kuandika mshikaji wako. Alafu ile video baada ya muda ikashushwa. Ilikuwa ni kwa nini?
Nadhani watu waliripoti Instagram, ilifutwa na Instagram, sikufuta mimi.
Watu waliripoti.
Yeah, iliripotiwa ile video.
Unadhani ni kwa nini iliripotiwa?
Iliripotiwa, sikujua kwa nini. Sasa mimi niliingia tu nikakuta imetolewa. Yeah.
Washikaji wanakutazama sasa hivi kupitia SamMisago, chochote cha kuambia?
Nawapenda, sitoangusha mziki wa Janjaro unakuja, miwa inakuja, au sio bana? Mziki bila kelele, MMB stand for Manzese Music baby.
Alafu kitu ambacho watu hawajui, kabla tujaanza kufanya interview, Dogo Janja ananiambia siku hizi kwenye interview hataki kabisa maswali ya kinafiki. Kwa nini mzee?
Nadhani watu wamekuwa wakizungumzia maisha yangu halisi, maisha yangu personal sana kuliko mziki wangu. Yaani kina kwenye interview kwa mke wako anakuuliza hivi, mimi sipendi. Kwani yani ifike time maisha yangu binafsi yabaki ya kwangu. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Hamna noma sisi.
Bless up.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.